Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu katika Kristo, tunaadhimisha leo kumbukumbu ya Mtakatifu Agata Shahidi, binti mdogo kabisa aliyedhulumiwa maisha yake na mfalme huko Catania, Sicilia, nchini Italia, kwa sababu tu yeye alitamani kuishi maisha ya wakfu na mfalme alipendezwa na uzuri wake. Mfalme akataka kumuoa, yeye akakataa, na mwishoni masimulizi yanatuambia kwamba iliamuriwa akatwe maziwa yake na akawekwa juu ya makaa ya moto. Kwa hiyo tunaweza kufikiria ni mateso ya namna gani aliyopitia huyo binti mdogo ambaye hata miaka 30 ilikuwa haijatimia. Katika masomo ya Injili ya leo, Kristo tunaambiwa anashuka nyumbani kwake, nchini kwake na wanafunzi wake, na kule anafundisha. Na katika kufundisha watu wanastaajabia mafundisho yake. Wanaanza kujiuliza, huyu mtu tunamfahamu, ndugu zake tuko nao, huyu mwana wa seremala, baba yake na mama yake na ndugu zake tuko nao. Hili linaturudisha tena sehemu nyingine katika Injili ya Luka sura ya 4, ambapo baada ya kusoma chuo cha Musa kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, baadaye akawaambia maneno haya yametimia kwenu hivi leo. Walijiuliza maneno hayo hayo, huyu si tunamfahamu, tunaishi naye, anapata wapi yote haya? Ni mtu ambaye wameishi naye miaka 30, wanafahamu familia yake, wanajua ni seremala. Tunaweza tukaongeza pengine wengine wametengeneza kwake viti na vitanda na makabati, alafu anakuja kutuambia maneno ya namna hii, hekima kubwa hivi, eti na miujiza mikubwa tunayosikia kutoka kwake. Ni kwa nini ndugu zangu? Mazoea, kufahamiana huzalisha pia dharau wakati mwingine, hivi kwamba tunaweza kusikia neno jema, ujumbe kutoka kwa mwenzetu, tukaangalia ujumbe na kuudharau kwa sababu ya mazingira. Huyu fulani anatuambia nini? Huyu mtoko si tunakunywa naye, huyu parokia yake kwanza, huyu anatoka Kigamboni, huyu si tunatoka Katendo, hana cha kutuambia. Tunaweza kudharau ujumbe wa mtu kwa sababu ya mazingira. Tunachoweza kujifunza ni kwamba tupokee ujumbe unaoweza kutufundisha, kutusahihisha bila kujali kwamba unatoka kwa nani. Cha msingi ni kwamba ni ujumbe wenye kuleta mabadiliko chanya katika maisha yangu.